Ni matumaini yangu hujambo na karibu tena katika madarasa yetu haya ya kuweza kufundisha masuala mazima ya ujasiriamali. Hivi leo tunakuletea somo zuri sana la sabuni ya maji nzito alimaarufu Multipurpose Soap. Sabuni hii ni nzito sana, inatumika katika maeneo mbalimbali. Hii unaweza kuosha vyombo, unaweza kufulia, unaweza kupigia deki na usafi wa aina mbalimbali, pamoja na kuweza kuosha magari. Tunakuelekeza namna ya kuweza kutengeneza sabuni hii nzito. Yamkini unatamani kuweza kujifundisha sabuni hii namna ya kuweza kuitengeneza. Tupigie 0755 240 136. Tupigie 0755 240 136. Je, unatamani kujifunza jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni nzuri sana hii ya maji? Sasa anza nasi na ukapate kumaliza pamoja nasi. Kumbuka kwamba tunafundisha mtu mmoja mmoja, lakini pia tunaweza kufundisha hata kwa grupu au kwa kikundi. Unaweza kutualika tukaweza kukufundisheni kama kikundi, ama tukufundisha wewe kama wewe. Somo hili la leo au la sasa ni namna ya kuweza kutengeneza sabuni sana nzito, sabuni nzito ya maji alimaarufu Multipurpose Soap. Maana kwamba inatumika katika kufua na namna unavyoweza kuitumia, lakini vile vile tutakuelekeza namna ya kuweza kutumia vipimo vya TBS. Kila sabuni inayotengenezwa lazima iwe na vipimo. Si lazima tutengeneze sabuni ikiwa haina vipimo ikalete madhara kwa mtumiaji. Lazima upate vipimo. Sasa nakualika ukapate kuanza nasi na ukapate kumaliza nasi katika darasa hili la leo. Jifunze namna ya kutengeneza sabuni nzito ya maji ambayo unaweza kufulia, unapigia deki, unaosha vyombo na mambo mbalimbali.
Maji si hapa. Eh. Yaani tunajua kiutaalamu
Natrosol ndio tunaweka hapa. Sawa, baada ya maji tunafuata Natrosol.
Lazima uweke taratibu au
Unaanza kuisikia nini hapa?
Naanza kukuta inavuta kidogo.
Inaanza kuwa na uzito eh? Haya, wewe ulikuwa unatafuta nini?
Anasema
Uzito.
kama asali, inakuwa kama asali hii hapa.
Mwambie vijana wakupe pH.
pH.
Nani leteni pH hapa. pH.
Elimu bila mwisho.
Sijajuta kabisa siku ya leo.
Kwa mujibu wa standard wa TBS tunachokihitaji sisi tunahitaji 5.5 mpaka 8. Hiyo ndo standard za shirika la viwango la TBS. Na unapofanya hivi maana yake unatengeneza bidhaa zenye ubora.
5.5 mpaka 8.
Sawa jamani? Ili upate bidhaa yenye ubora lazima uhakikishe unapima ubora wa bidhaa, ikienda kwa mtumiaji isilete madhara. Sawa jamani? Tupo pamoja? Naomba
Umeona hii kazi? Nani ameona tofauti na sabuni yake nyumbani? Tofauti ipo. Yaani tofauti kubwa sana. Mi leo
jamani, mpaka hapo mmenielewa, hapo bado perfume tu.
bado perfume
Umeeleweka vizuri? Darasa mmelipenda?
sana.
Eh? Asidi sio muhimu.
Amesema sio muhimu
Sawa nayo. Tuongeza gharama tu ambazo hazina sababu.
kwa sababu glycerin ipo.
Sawa. Asidi ni kemikali.
Kuongeza povu.
Naam, naamini umejifunza namna ya kuweza kutengeneza sabuni nzito ya maji. Namna kuweza kutengeneza sabuni nzito ya maji. Yamkini hujapata vipimo sahihi namna gani ya kuweza kutengeneza sabuni yako hii nzito. Sabuni ambayo inatumika katika kuweza kufulia nguo, kuosha vyombo, deki, pamoja na matumizi mbalimbali ikiwemo kuosha magari. Na kama unataka kufundishwa ama kuelekezwa, tutafute kwa 0755 240 136.
Wasiliana nasi kwa 0755 240 136. Tutakufundisha namna ya kuweza kutengeneza sabuni nzuri na nzito kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na matumizi mbalimbali. Kumbuka sabuni hii unaweza kuoshea hata magari. Kuna sabuni zingine hasa za maji, watu wanaosha magari yao na magari yanapauka. Je, ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna baadhi ya malighafi ambazo zinaingia ndani ya hizo sabuni na hasa chumvi. Chumvi inasababisha unapooshea gari lako ama kitu chochote chenye bati lazima kipauke, lakini unapotumia sabuni yetu hii lazima iwe bomba kweli kweli, kwa sababu ni sabuni ambayo hatutumii chumvi, lakini ni sabuni ni nzito kama unavyoiona. Tunakualika, njoo tukufundishe. Yamkini unatamani tufundishe kama kundi ama kikundi ama grupu, tupo tayari kuweza kufanya hivyo, na kama ni kwa mtu mmoja mmoja, tupo tayari kuweza kufanya hivyo. Tutafute kwa 0755 240 136. Nikutakie wakati mwema, endelea kufuatilia channel yetu hii na usisahau kuniambia uko wapi na umejifunza nini. Like na kushare na kupenda. Nasema karibu uwe pamoja nasi. Leo tumejifunza haya, lakini kuna masomo mengine yanafuata baada ya somo hili. Hawa ni wanakikundi wamejifunza masomo manne. Je, ni somo gani ambalo linafuata? Endelea kufuatilia mtandao wetu huu wa YouTube, Gevi Vipodozi.